Yesu amekata roho. Biblia inasema wafu wakaonekana wanatembea Yerusalemu, makaburi ya watakatifu yakapasuka, watu wakaona kina Samueli wanaonekana. Nyinyi, yaani kwa mtu mmoja anakata roho, alafu pazia la hekalu linapasuka, alafu makaburi yanapasuka, watu wanaonekana wanatembea tembea Yerusalemu, watu ambao walikufa zamani katika Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akakata roho, Yesu akafa. Gharama ya ukombozi, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu inabeba uhai wa kitu. Ukisema damu, wakati Mungu anatoa agizo kwa Walawi, anawaambia msije mkala wanyama pamoja na damu. Alikuwa anajua damu inabeba uhai wa mnyama. Ukila damu, maana yake umekula uhai wa mnyama. Ile damu ya Yesu Kristo ambayo Musa aliambiwa mtatoa damu kwenye bakuli, mtaweka kwenye miimo ya milango. Ufunuo 3:20 anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake. Mlango wa moyo. Yesu alikuwa anatoa damu ya kutupaka kwenye milango ya mioyo yetu, damu ya kupaka kwenye milango ya mioyo yetu, ili baada ya hapo shetani akitutazama anasema yule pale amekombolewa, yule naona damu kwenye miimo ya mlango wa moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Naona damu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akakata roho. Alipokata roho, karibia namaliza. Alipokata roho, Biblia inasema muda sio mrefu kabla ya saa 12 haijafika, hii ilikuwa saa 9, akatoka Yusufu mwanafunzi mmoja wa Yesu akaenda kuomba ili amzike Yesu. Yesu amekata roho. Akaenda kwa Pilato, naomba mwili wa Yesu nikazike. Pilato akashtuka. Alishakufa tayari. Walikuwa wafi. Yaani mateso yote walikuwa wafi. Baada ya mateso msalabani, wale watu walikuwa wanashushwa juu ya msalaba. Kabla ya sabato haijaingia, walikuwa wanashushwa, wanavunjwa vunjwa mifupa yote, viungo vyote hivi wanapiga na nyundo, wanavunja yote hii. Alafu wanamwacha mtu ateseke mpaka afe. Sawa? Sasa Pilato anashtuka, anasema amekufa mapema hivi. Mwambie yule kiongozi wa askari ajiridhishe kabla mjamshusha pale, ajiridhishe. Ndipo yule jamaa akachukua mkuki akachoma ubavuni kujiridhisha kama Yesu amekufa kweli. Akiwa msalabani, jamaa akachoma mkuki ubavuni. Biblia inasema kukatoka damu na maji. Ilipotoka damu inatengana na maji, wakasema ya hiyo ndo dalili yenyewe, huyu amekufa kweli. Shusheni mumpe Yusufu akamzike. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akashushwa msalabani kabla saa 12 jioni, akashushwa msalabani. Yusufu akambeba akaenda kumzika. Hatumuoni Petro pale, hatumuoni Yohana pale, tunaona Yusufu, tunaona wanawake wachache. Maana Biblia inasema fikirini mkaita wanawake waje wakaomboleze, waje watuombolezee, macho yetu yachuruzike machozi. Walikuwa wanasema tunakulilia, tunakulilia, hatuoni mitume pale, tunaona wanawake. Ndio maana Biblia inasema kanisa ni bibi harusi wa Yesu. Tunavaa sura ya mwanamke, tunavaa sura ya mwanamke, waombolezaji wanaweza wakaombolezea Yesu. Ilipofika kabla ya saa 12 Yesu akawekwa kaburini. Yesu akiwa amewekwa kaburini, Biblia inasema wale watu wakarudi wakasema,